Taarifa za kamati zetu tatu, na kama ilivyo ada tutaanza uchangiaji. Hapa taarifa ya PAC imebainisha mambo mengi kwa upande wa serikali kuu. Kwanza, sehemu ya kwanza kutotekeleza maazimio ya Bunge, na sehemu ya pili yale mapungufu mapya ambayo yamejitokeza. Lakini kwa upande wa taarifa ya LAC, sisi wabunge wote ni madiwani kwenye halmashauri zetu. Kwa hivyo taarifa iliyosomwa hapa na LAC ni muhimu sana kila mbunge kuipitia kwa ajili ya kutazama madhaifu yaliyoko kwenye halmashauri yake, ili ajitazame yeye kama sehemu ya hiyo halmashauri na yale ambayo yanatajwa huku. Sasa kuna kupata hati safi na bado halmashauri ikawa na changamoto, maana wakati mwingine tunaonyesha zile hati safi kama vile basi mambo yote yako sawa. Kuna hati safi lakini kuna changamoto kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo na nafikiri sote tunakumbuka mjadala ulivyokuwa mzito sana kipindi cha mwezi wa tatu ilipotolewa taarifa hii na CAG. Kwa hivyo ni muhimu sana waheshimiwa wabunge tufanye kazi yetu ya kuisimamia serikali. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, sasa ninayo majina hapa ya wabunge ambao wameomba kuanza kuchangia na wengine wataendelea kuchangia tutakapokutana wakati wa mchana. Kwa hivyo tutaanza na wachache tutakapokutana alasiri ama jioni. Ninayo majina hapa, tutaanza na Mheshimiwa Abdul Hafar Abdul.